Mingi zaidi 292. Alafu timu ambayo imepiga mashambulizi mengi zaidi, ukiangalia Hispania ndio timu imepiga pasi zaidi kwenye kombe la dunia, gonga gonga 3120.
Yaani mashambulizi mengi zaidi. Naam. Zile gonga gonga. Lakini wako wapi? Ehe.
Hawapo kwenye walibanduliwa nje, lakini si kupenda kwao.
Naam.
Kwa hivyo ni hali ya kujiandaa tupate kuingia kwenye ile hali ya kombe la dunia. Asante sana. Kwa hivyo wacha nichukue kijiti sasa, kisha nipate kuendelea na kombe hili.
Chukua kijiti, chukua gurudumu, chukua usukani. Uendelee, asante.
Tutakuona nikishamaliza kipindi. Of course, it is the 21st edition of the World Cup, the 2018 FIFA World Cup in Russia.
Nitakutazama pia.
We are talking about the teams that are left in the World Cup. Remember, 32 teams got into the competition. Right now, 28 have gone home. 4 teams are left in the competition. Of course, that is what we are going to talk about today. Willie Osoro, niaje?
Yeah, how are you? Poa sana.
Timu gani una support?
Mimi ni msa Croatia.
Croatia.
Aha.
Croatia kwa nini?
Ah, unajua mimi nilikuwa supporter wa Germany ila tukatolewa, sasa ikabidi I look for an alternative.
So Croatia, they are playing England on Wednesday.
Yeah, Croatia is my team.
What should we expect?
I'm not quite sure, but for your viewers, I believe that you should expect quite something from spectacular from Luka Modric.
Yes. Yes.
Harry Kane, I don't know. He's quite a threat also, but we'll see how it goes.
Yes. Okay, thanks a lot, Willie Osoro. Now remember, 156 goals have been scored in this competition so far. 4 red cards have been issued, and those 4 red cards, it's a fewer number of red cards issued in this competition rather compared to previous years. Now, we will be talking about the World Cup, but first, we want to take a look at the round of, rather the quarterfinals, how they were, the teams that qualified to the semi-finals and the teams that were knocked home.